Na mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nikae kwenye mshikamano na mzabibu. Wakati mwingine tunaweza kuona kwamba ili Mkristo aweze kukua na kuendelea kuwa hai, lazima akae kwenye mshikamano na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Au tunasema adumishe mahusiano yake na Yesu Kristo. Huyu ndipo atakuwa Mkristo hai na atakuwa Mkristo wa kiroho ambaye anadumisha kushikamana na Yesu aliyetuokoa. Sema amina. Mtu anapomwamini Yesu na kukombolewa, ushiriki uzima wa milele wa Mungu na nguvu ya kukaa ndani ya Kristo. Mtu anapomwamini Yesu na kukombolewa, ushiriki uzima wa milele. Hii ni faida moja wapo. Mtu anayemwamini Yesu Kristo huwa anaanza kushiriki uzima wa milele. Neno uzima kwa Kiyunani ni zoe, yaani manake ni uzima wa sasa na uzima ujao. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anamwamini Yesu huwa anaanza kushiriki uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tumefundishwa kwenye wanafunzi na maandiko, tumeonyeshwa kwamba Pasaka yetu ni ya milele. Kwa hiyo Yesu ni wa milele, Yesu ni endelevu tangia sasa mpaka milele na milele. Na wanaoshiriki wokovu manake wanajisalimisha au wanaingia kwenye ushirika wa sasa na milele na milele. Sema amina na mpigie Yesu makofi. Tunashiriki uzima, ndiyo maana tunapona. Tunaposema zoe, kuna uponyaji ambao ni wa sasa. Unaweza ukapokea uponyaji wa moja kwa moja kwenye tatizo ambalo daktari ameliona. Kuna tatizo unaumwa, ukashangaa uzima huu zoe, Yesu anakuponya pale pale, bila kidonge, bila dawa, bila sindano, bila dawa yoyote. Hii ni zoe, unashiriki uzima, na uzima tunaopata tukiwa tumeshikamana na Yesu. Ndiyo maana tunakutia moyo, endelea kushikamana na Yesu. Peke yako huwezi kuona uzima, shikamana na Yesu. Mwambie mwenzako, shikamana na Yesu. Haleluya! Tunashiriki uzima wa milele, lakini tunashiriki nguvu ya kukaa ndani ya Kristo, nguvu ya kukaa ndani ya Kristo. Sasa kukaa kunamaanisha mahusiano na Yesu Kristo. Mtu aliyekaa ndani ya Yesu, maana anamaanisha mahusiano yake yamedumu, mahusiano yake yanaendelea, mahusiano yake hayakatiki. Asiyekaa maana amekata mahusiano yake na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, unapookoka wakati mwingine mtaona tunauliza washirika wako wapi? Yaani mshirika asiyekaa kwenye fundisho, asiyekaa kwenye neno. Unaona mstari wa 3 anasema ninyi mmekwisha kuwa safi. Angalia mstari wa 3, Yohana anasemaje? Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu. Muulize mwenzako, hivi ukipotea unaendaga wapi? Muulize. Yesu amekuweka kwenye safina jamani. Huwa unaendaga wapi? Niulize, huwa unaendaga wapi? Muulize mwenzako, huwa unaendaga wapi? Kaa. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno niliyowaambia. Kwa lugha nyingine, neno la Mungu, kama nilivyokuwa ninawaeleza, neno la Mungu ndilo linalotufanya tuwe safi. Nje wanaweza wakakuona hufai, nje wanaweza wakakuona ni mbaya, lakini unapokaa kwenye neno, Yesu anakuona wewe ni safi. Haleluya.